Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameghairi safari ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Waziri huyo mkuu wa Israel hatahudhuria sherehe hizo mjini Washington mnamo Januari 20 kwa mujibu wa msaidizi wake. Msaidizi wake amesema kwamba Netanyahu hatahudhuria sherehe hizo zijazo za kuapishwa kwa rais mteule Bwana Trump, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel ambalo limeripoti siku ya leo Alhamisi ya Januari 9 ikimnukuu msaidizi mkuu wa waziri mkuu huyo. Trump atakula kiapo na kuapishwa rasmi kama rais wa 47 wa Marekani mnamo Januari 20 katika ikulu ya Washington DC. Kiongozi huyo wa Israel hapo awali alitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Msaidizi wa Netanyahu hakufafanua kwa nini safari hiyo ilighairiwa. Hata hivyo, baadhi ya ripoti za vyombo vya habari zimetaja upasuaji aliofanyiwa siku za hivi karibuni waziri mkuu huyo wa Israel wa kibofu, zikidai Netanyahu alikuwa ameshauriwa na madaktari kupumzika kufuatia matibabu hayo. Safari iliyokatishwa sasa ya kwenda Washington ingekuwa safari ya kwanza ya Netanyahu nje ya nchi tangu hati ya kukamatwa kwake ilipotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa ICC. Mwezi Novemba, ICC ilitoa vibali vya kukamatwa kwa Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, akitaja madai ya uhalifu wa kivita kuhusiana na mzozo wa Gaza. Israel pia inakabiliwa na kesi ya mauaji ya halaiki katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki. Uamuzi wa ICC ulipata hisia tofauti duniani kote, huku baadhi ya nchi zikieleza nia yao ya kufuata maagizo ya mahakama hiyo bila kujali kinga kidiplomasia. Hungary ambayo ina saini ya mkataba wa Roma ilisema haitatekeleza kibali hicho. Marekani ambayo si sehemu ya ICC imeshutumu hati ya kukamatwa kwa Netanyahu ikisema ni hati batili kabisa, ikiona kwamba Israel ilikuwa ikitenda haki katika ukanda wa Gaza. Kwa upande wa Poland imesema kwamba itakuwa tayari kumkamata Netanyahu. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Trump amekuwa akiwasiliana na Netanyahu kuhusu hali ya Mashariki ya Kati, haswa ukanda wa Gaza. Wawili hao walifanya mazungumzo ya simu mnamo Desemba mwaka 2024 ambayo baadaye walielezea kama mazungumzo mazuri sana na yenye mafanikio. Baadaye Trump alisisitiza onyo lake la tahadhari kwamba mateka wanaoshikiliwa huko Gaza waachiliwe kabla ya kushika wadhifa huo au kutakuwa na kulipa kuzimu. Afisa wa Hamasi hivi karibuni alisema kuwa kundi hilo limeidhinisha orodha ya mateka 34 ili waachiliwe kama sehemu ya makubaliano ya uwezekano wa kusitisha mapigano na Israel. Hata hivyo, maendeleo yamekwama baada ya maafisa wa Palestina kuripoti vifo vya zaidi ya watu 100 kutokana na mashambulizi ya anga yaliyoimarishwa na Israel mwishoni mwa juma lililopita. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, wanamgambo wa Hamas walishambulia Israel na kuua takribani watu 1200 na kuwachukua mateka watu wapatao 250 hadi Gaza. Katika kujibu, Israel ilianzisha kampeni ya kijeshi ambayo imesababisha uharibifu mkubwa wa hasara kubwa ya maisha katika eneo la Palestina. Mamlaka za afya za Palestina huko Gaza zimeripoti vifo vya Wapalestina zaidi ya 46,700. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.